Kama haumjui Mungu, unaweza ukamwona Mungu ni katili, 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 katili sana. Na unaweza kukata tamaa, na kwa watu ambao ni wadhaifu au ni wepesi, wana mioyo midogo, unaweza mpaka wakakufuru. Kuna wakati ambao unasubiria kwa hamu Mungu ajitukuze, hasa kwenye kile ambacho umemuomba na kile ambacho umeamini, alafu badala yake sasa hafanyi hicho ambacho unakitaka. Na ili Mungu akukasirishe zaidi, ili akukomaze, anafanya contrary, anafanya kinyume na vile ambavyo umetarajia. Kwa mfano itabidi utumie akili nyingi kuelewa huu mfano hapo. Kwa mfano, unaenda kufanya interview ya kazi, alafu kuna mtu humtaki kwenye hiyo kazi kwa sababu akiendelea kubaki hapo atakuzuia usipate kazi. Alafu kuna mtu mwingine ambaye amekuwa akikusemea mazuri ili upate kibali kwenye hiyo ofisi ambayo unaenda kuomba kazi. Kwa hiyo wewe unataka kazi kwenye ofisi hiyo, ila kuna mtu ambaye hutaki awepo hapo, maana uwepo wake utazuia wewe usipate kazi. Ila kuna mtu huwa anakusemea mazuri kwenye ofisi ili upate kazi. Alafu katika namna ambayo hujatarajia, Mungu anaamua kumchukua yule anayekusemea mazuri ili upate kazi. Mungu anakuchokonoa, upandwe na hasira, uongee yote unaweza kuongea, ukufuru, yani ukasirike, umuonyeshe jinsi gani ulivyo mtoto. Ukishaumia vya kutosha kiwango ambacho sasa huwezi kuvumilia tena, yani huwezi tena kuwa na maana, ni kama matumaini yamefika mwisho sasa. Yani ukishafika ile mwisho kabisa kwamba nimeumia mpaka mwisho, sina namna, sina matumaini tena, hata nilikuwa nategemea atanisemea mazuri, Mungu amemchukua. Maana yake unabaki hopeless. Nikisema hopeless simaanishi matusi, namaanisha unabaki bila tumaini lolote. Sasa utakapobaki bila tumaini lolote katika namna isiyo ya kawaida, ndio Mungu anakuja na kutembelea katika mazingira hayo hayo ambayo wewe umekata tamaa kabisa. Alafu unabaki kusema tu, da, aisee, kweli sikumhitaji fulani kupata kazi, nilimhitaji Mungu pekee. Macho yangu yaliamini fulani, masikio yangu yaliamini fulani, moyo wangu uliamini fulani, imani yangu iliamini fulani, na nilitarajia fulani ndo anisaidie kupata hii kazi. Badala yake kumbe hata bila fulani bado Mungu angeweza kufanya jambo. Nimetumia hekima na akili kubwa kufikisha huu ujumbe. Lakini nataka nikwambie Mtanzania, ninayo furaha kubwa sana moyoni. Kuna jambo liko hapo mbele litatuumiza. Kwa sababu yule anayetusemea tupate kazi, tupate ile kazi, kuna namna Mungu anatempa na ay my God. Kuna namna Mungu anafanya kitu kwa huyo. Kwa hiyo tumaini la kupata kazi ni kama linafifia hivi. Lakini amini mimi, Mungu anasubiri uchoke kabisa. Alafu tukichoka kuna namna atakuja kutuinua tena kwa namna ambayo hautaamini hata wewe. Nina furaha kubwa sana. Kama kuna madhabahu unaiamini, katoe sadaka Mtanzania. Kamwambie tu Mungu nakushukuru. Nenda tu, fanya kile ninachokuambia. Kama kuna madhabahu yako unataka kusali hapo, au kama kuna madhabahu yako ambayo unaiamini, iwe ni madhabahu ambayo hata kama iko mbali, lakini unawasilishaga maombi yako huko, yani kwamba Mungu kupitia madhabahu ile naomba unijibu. Do something. Do something. Chukua sadaka yako, tuma. Usiombe vitu vingi, sema tu asante Mungu. Asante Mungu kwa hiki ambacho unatufanyia Watanzania. Asante Mungu kwa hiki ambacho umetupa. Elewa neno, tulie, mtazamia tusemee vizuri tupate kazi. Kuna namna Mungu anachokoza ili tufike sehemu sasa ni kama tu kuna watu watatukana, kuna watu watakebehi, kuna watu watakufuru. Lakini sasa njia za Mungu sio njia za mwanadamu. Njia za Mungu sio njia za mwanadamu. Narudia tena, kama ni mtu ambaye una imani na kuna madhabahu yako huwa unaitumiaga au unaiamini, just take a very special offering. Chukua sadaka yako maalum. Wewe sema tu asante Mungu kwa hiki ambacho unatufanyia Watanzania. Alafu nyamaza, usihangaike, usilie. Kuna jambo litatokea, elewa hili neno, tulie mtazamia atusemee kwenye ile kampuni tupate kazi. Kuna namna Mungu anafanya jambo ambalo litatuumiza, ila njia za Mungu hazichunguziki.